Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama kawaida yetu World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza matukio yote ambayo yana trending duniani, huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia barani Afrika na dunia nzima. Naam, nani amefanya nini? Kipi kipo on trend? Nani amefanyiwa nini? World Trending TV basi tunakudondoshea hapa matukio yote, utapata kuyajua kwa kupitia World Trending TV. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV. Tutakupa habari, taarifa, update zote na notification zote za matukio mapya ambayo yanapostiwa na World Trending TV. Utakuwa ni wa kwanza kuyanyaka kwa kusubscribe. Naam, bwana, leo tuko na story hapa ya Fayvanny na Vanny Boy. Naam, Fayvanny bwana anatamani kuretire mahusiano kwa Rayvanny. Kwa nini? Kwa sababu moja. Fayvanny anaeleza kwamba mimi najisikia wivu sana ninapomuona mpenzi wangu anakwenda kushuti video na mavixen kadhaa hivi, kwa sababu najua mpenzi wangu mimi ni mtu fulani romantic sana, na the way nikija nikitazama hizi videos baadaye naona mavixen wanavyojirahisisha sana. Sijui labda ni ndio kazi tu na nini, mtu anatakiwa act kama hivyo, lakini sometimes sisi wanawake ni watu dhaifu sana, na wanaume tunawajua pia wana udhaifu wao. Sasa mwanamke pale ambapo anajirahisisha sana, inaweza ikasababisha kitu chochote pale kikatokea. Hicho kitu kinaniumiza sana roho. Sometimes natamani basi nikae hata pembeni, ili mradi nimwache mpenzi wangu kwanza afanye mambo yake, then akishamaliza tuendelee na mahusiano yetu. Naam, bwana, Fayvanny anaona wivu kwa Rayvanny na hichi kitu kinamuumiza sana. Anatamani hata amwache kwanza Rayvanny kidogo afanye mambo yake, then watarudiana baadaye. Haya mahusiano yako hatarini sana. Lakini kesi za namna hii bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, sio tu kwa Rayvanny. Hii ilimkuta hata diamondplatnumz ambaye ni bosi wake wa zamani Rayvanny Vanny Boy. Ilimkuta kesi kama hii kipindi diamondplatnumz yupo na Wema Sepetu. Nakumbuka katika ile nyimbo yake Antarejea, yule dada ambaye amefanya naye katika wimbo Antarejea, zilizuka scandals nyingi sana, zilizuka sintofahamu nyingi sana, mpaka Wema Sepetu alipaniki kutokana na skendo hizo ambazo zinavuma zikisemekana kwamba diamondplatnumz yule msichana ni msichana wake tangu kitambo sana. Kwa aliamua tu kumshirikisha katika ile ngoma ili mradi tu iwe hivyo, hakutaka kumwacha tupu. Sasa skendo za hivi bwana zinahatarisha mahusiano ya wasanii wengi sana, wasanii wengi sana, sio tu Tanzania, Afrika nzima na duniani kote. Sometimes wasanii wakubwa kama Rayvanny akiwa na mpenzi wake anapokwenda kushoot video hiyo, inamlazimu na inamuia ugumu sana awe mbali sana na vixen wake, ama katika action ambazo anafanya director anatakiwa kuwachezesha vizuri sana kuliko ama bila kutengeneza sintofahamu kwa wapenzi wao. Naam, nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi kwa habari, taarifa na update zote, matukio yote ambayo yana trend huko duniani katika mitandao ya kijamii, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV. Tutakuwa tunakudondoshea hapa stories, tutakudondoshea updates na taarifa zote ambazo zinaendelea kuvuma duniani. E bwana, Vanny Boy na Fayvanny mahusiano yao yako hatarini kisa mavixen.